Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wa min balaa an tuhibbu wa anna uhibbu uhibbu dhalika, miongoni mwa mabalaa ya dunia hii ni kupenda, na yule utakayempenda akampenda mwingine. Ndicho ambacho kilisadifu dakika 90 za mchezo kati ya Asasi na Yanga Sport Club. Kono la nyani kwa mara nyingine tena kwa bao 1-0. MOVICH, tupate fakti za mchezo wa leo.
Kwanza niendelee kutoa pongezi kwa klabu yangu Dar es Salaam Young Africans. Namna ambavyo tumetoka kushinda goli 5, na sio tu kushinda goli 5 siku ya Jumatano, lakini tumekaa siku mbili, leo siku ya Jumamosi tumeshinda tena goli 5 tukiwa na mabadiliko ya wachezaji kadhaa katika timu, lakini wameonyesha kiwango kile kile ambacho pengine angecheza Yao, angecheza Lomalisa, angeonyesha. Kwa hiyo tuna matumaini na wachezaji wote katika kupata matokeo, hususan matokeo chanya yenye ushindi mzuri. Maana hiyo ni nini kuzungumza hivyo? Ni kwamba tunaye mwalimu wa mpira na mwenye kufundisha vizuri timu. Kwa Kiingereza tunaita manager. Yaani kuna macoach na manager. Sisi tunaye manager. Manager kazi yake na anaweza ni wako wachache sana. Kulikuwa kuna kina Arsene Wenger, kulikuwa kuna mtu kama Guardiola, ni manager au mtu kama pale Chelsea tunampata mtu kama Pochettino. Manager kazi yake ana manage vijana wote mnacheza katika level hii moja, yani standard yenu, hata kama mtakuwa mnazidiana, lakini standard yenu, akikosekana mchezaji fulani, mchezaji fulani anacheza kwa kiwango kile kile. Kwa hiyo
tutoke huko turudi sasa kwenye pichi. Tunaizungumzia ile system ambayo mwalimu anaua winga moja, zinaingia ndani namba 10 wawili. Tuanzie hapo.
Yes, mfumo umeendelea hivyo, lakini leo kuna mabadiliko kidogo nimeyaona. Wakati tunaanza na Yao pamoja na Lomalisa wa Mudathiri na Aucho, tulikuwa tukianzisha mashambulizi sisi Yanga tunakuwa wawili, ina maana Mwamnyeto labda na Jobu, wawili wengine wa mbele ambao wanatanua nafasi, yes, ambao na Yao na Lomalisa, then kuna watu watano katikati ambaye Aucho anakuwa anasogea kuwalinda mabeki. Lakini leo imekuwa tofauti, tukianzisha mashambulizi tunakuwa tuko watu watatu, ina maana kulikuwa kuna Mkude katikati, kuna Mwamnyeto na Ibrahim Bacca. Ina maana Diarra alikuwa na option tatu, ampigie Mwamnyeto, ampigie Mkude au ampigie Bacca. Then tunakuwa tuko watatu, then tunakuwa hapa katikati tuko wanne tena. Ina maana fullback Kibabage na upande wa kushoto, Kibwana upande wa kulia, then Sure Boy anashuka, alafu alikuwa anashuka na kiungo mwingine ambaye ni Max, inategemea Max au Aziz, lakini mara nyingi alikuwa anashuka Max, wanakuwa wanne. Then kunakuwa kuna wawili wa mbele ambaye anacheza Morocco upande wa kulia, then na Max na Aziz Ki ambaye katika half space, lakini kama namba 10, kwa sababu sasa hivi tuna namba 10 wawili katika mfumo wetu. Then kule mbele anakuwa anacheza na Hafiz. Kwa hiyo ni mfumo ambao umebadilika kutoka kuanzisha mashambulizi kwa watu wawili mpaka watu watatu, na namna ambavyo tulikuwa tunasogea, tushatengeneza mashambulizi eneo la katikati, kuendeleza mashambulizi, unakuta wako pale wakina mtu kama Sure Boy, Abubakar Sure Boy, pass killer mimi namuita, ni mtu ambaye ubongo wake unafanya kazi kubwa zaidi kwenye kupiga pasi, kutengeneza zile nafasi, kupenyeza penetration, twende mbele. Then ukifika mbele mtu mwingine Aziz Ki, namna ambavyo alikuwa anacheza, mtu kama sababu ya PACOME, namna ambavyo alikuwa anacheza, lakini bado Asas walikuwa wako wengi wakiwa na mpira, wako watatu nyuma, kulikuwa kuna walikuwa wanacheza double pivot, namba 5 na namba 20, siwajui majina, lakini mara nyingi walikuwa wanacheza juu ya mstari wao wa kwanza wa mabeki wao wale watatu, ina maana wanakuwa wako watano.
Bwana, kuna kijana mmoja akiwa bado ni tunasema kinda, japokuwa wengi wanaona sura yake kama imesogeza umri. Tunamzungumzia Tiote yule ambaye alifunga penalti. Kiwango chake umekionaje?
Yes, ni mchezaji ambaye kwa anacheza vizuri, ndio huko nipo naelekea. Wako watano nyuma, katikati wanne, ina maana zile fullback zao hususan namba 3 yao imenivutia sana. Alikuwa anapanda na namba 2 yao alikuwa anapanda, wa viungo wa washambuliaji wawili, then wale yule jamaa namba 7 anakuwa anasogea mbele. Ni mchezaji ambaye kwangu mimi amefanya kila kitu. Kwanza wana talent, yani Asas wote wana talent. Wanaweka mpira chini, wanacheza mpira chini, wanaanzisha mashambulizi yao vizuri, wanafika katikati, wanaendeleza vizuri. Tatizo kubwa ambalo limewafanya wasipate matokeo ni umaliziaji katika eneo lao la mwisho la uwanja la kumalizia, walikuwa wako bora sana. Na kwa nini hawako bora? Kwa sababu wamekutana na safu ya ulinzi ya Yanga ambayo wako vizuri. Ukija kwenye mipira juu wakiwa wanapiga zile over the ball, wanakutana na mtu kama Bacca.
Mzuri kwenye mipira ya juu, kuzuia mipira ya juu. Wakija kwenye ile mipira ya chini, labda through the ball, around the ball, bado wanakutana na watu ambao ni kimsingi ni wakabaji wazuri, mtu kama Mwamnyeto na mtu kama Kibwana, mtu kama Kibabage, walikuwa wanakaba vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanashindwa namna gani ya kuwafungua safu ya ulinzi ya Yanga na kupata matokeo.
Bwana, ukirejea pale nchini Argentina kuna mtu mmoja anaitwa Enzo Fernandez. Lakini kama itakufanya wewe usafiri mpaka kule Italia utakutana na Andrea Pirlo. Lakini ukija Tanzania utakutana na Jonas Gerald Mkude. Ni kiungo ambao wanaita Mizela kwa sababu kazi yao kubwa wao hawahami wao, lakini wanahamisha mipira kufika sehemu husika. Pira la Gamondi naona kama Mkude Samson Elf.
Leo amecheza vizuri sana. Kwa ubora wa Mkude bado mimi namweka katika kipengele cha holding midfield. Ni mzuri kwenye upigaji wa pasi, yani namna ambavyo anahamisha ule uwanja, pasi zake ndefu, alikuwa anacheza vizuri sana. Kwa hiyo mfumo wa mwalimu unabadilika, lazima uwe na mchezaji ambaye ana kiwango na mchezaji ambaye ana talent. Yani ili uwe ucheze katika midfield ya Yanga, kwanza uwe na talent, sio kiungo yule ambaye umepooza au ukipewa touch yako ya kwanza chumba na sebule, kwa sababu mashambulizi yetu yanategemea sana namba 6 ambaye anacheza pale kuwalinda mabeki. Mwangalie mtu kama Aucho, mipira mingi ambayo Yanga anaanzisha lazima utamkuta Aucho yuko pale. Kwa hiyo kama sio talent huwezi kucheza katika mfumo wa Argentina Gamondi. Kwa hiyo kwangu mimi kaonyesha kiwango kizuri zaidi ambacho kile tofauti na kile ambacho ametoka kule, japokuwa ni mechi chache, lakini namna ambavyo anaingia katika mifumo ambayo inabadilika kutoka kule alipocheza katika klabu ya Simba, lakini katika klabu ya Yanga na kucheza vizuri kwa ubora, lazima tumpe pongezi.